Walhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Karibuni tena katika silsila yetu ya watu wa peponi, tukiwa tunaendelea kutaja sifa za watu wa peponi ili tujipambe nazo, tuwe katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atatukirimu kuingia katika pepo yake inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza katika Suratul Mu'minun sifa za watu wa peponi, akituambia walladhina hum lifurujihim hafidhun, na ni wale ambao kwamba kwa tupu zao ni wenye kuzihifadhi, wanahifadhi tupu zao. Kuhifadhi tupu ni moja katika sifa adhimu ambazo kwamba zinampelekea mtu katika pepo, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama alivyopokea al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala sahihaini, Mtume akisema ya shababa Quraishin la taznu, enyi mashababu wa Kikureshi musizini, fa innahu man hafidha farjahu dakhala aljanna, hakika yule atakayehifadhi tupu yake atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Na ikaja vile vile katika riwaya ama katika hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, Mtume alipoulizwa kitu gani kitaingiza watu kwa wingi katika moto, akasema ni ulimi na tupu, al-lisanu wal-farj. Kwa hivyo kama vile tupu ndo itaingiza watu kwa wingi katika moto, lakini na vile vile kinyume chake unapohifadhi tupu itakuwa ni yenye kukuingiza katika pepo. Na ndo maana sheria ya Kiislamu ikawa inahimiza sana swala lolote lile ambalo kwamba litapelekea katika kuhifadhi tupu. Tukaambiwa tujipambe na ifa na tahara, tuwe ni wasafi na tuwe ni wenye kujihifadhi, lakini vile vile tukahimizwa kuwa na ghera katika maisha yetu. Lakini na vile vile sheria ikahimiza watu kuingia katika ndoa mapema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, kisha akataja sababu, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, yule ambaye kwamba ataweza basi awe ni mwenye kuoa, kwa sababu kuoa itampelekea yeye kuhifadhi tupu yake. Kwa hivyo sheria ikatuhimiza kuoa mapema kwa ajili ya kuhifadhi tupu. Sheria vile vile ikaweka adhabu iliyokuwa kali kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutohifadhi tupu yake na mwenye kufanya zina. Yote haya ukiangalia utaona namna gani sharia ya Kiislamu inahimiza kuhifadhi tupu, namna gani sharia ya Kiislamu inataka mtu awe mbali kutokamana na kutumia ama matumizi mabaya tupu yake. Na ukiambiwa uhifadhi tupu haimaanishi kuwa ndio hata kuoa usioe wala kuolewa usiolewe, la. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaendelea akatuambia illa ala azwajihim, isipokuwa kwa azwaji wao. Na zauj ni mume na vile vile zauji ni mke. Ina maana ikiwa ni mke basi zauji wake ni mume, na ikiwa ni mume zauji wake atakuwa ni mke. Kwa hivyo illa ala azwajihim au ma malakat aymanu, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo mtu atakikana ahifadhi tupu yake, asiitumie isipokuwa kwa halali yake pale alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja zaidi ya mara moja katika aya mbalimbali swala la kuhifadhi tupu, alipozungumzia wale waumini na akataja sifa zao vile vile akatuambia walhafidhina furujahum walhafidhat, na wale wenye kuhifadhi tupu zao katika wanaume, lakini vile vile walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao katika wanawake. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie ni waumini ama waambie waumini yahfadhu yaghuddu min absarihim, wafumbe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuhifadhi tupu yake katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkirimu kuingia katika janna na kumwezesha katika al-hurul ain, katika janna kama hiyo. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wa peponi, katika wale watakaokuwa katika al-Firdaus al-A'la.
Pamoja na pepo ya pepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.